Je, Harmonize amemsaini Aslay kwenye lebo yake ya muziki?
Tukiangazia katika masuala ya wanamuziki hasa katika nchi ya Tanzania, ikiwemo Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Aslay na wengine pia wengi. Hivi karibuni pia tuliona kwamba Harmonize alipata kujitoa katika lebo kubwa ya mziki nchini Tanzania, nayo inakwenda kwa jina la WCB, na baada ya hapo tukaona pia Harmonize akaweza kufungua lebo yake mpya inakwenda kwa jina la
Konde Music Worldwide. Ni lebo ya Harmonize ambayo imepata kushirikiana na wasanii mbalimbali, na wasanii hao walikaribia kufikia mafanikio, lakini ikatokea tu mtafaruku, mara tukaona tu Chidi na Kili wanajitoa, pia tukaona Angela ametolewa. Hivi sasa tunaona kuna Aslay, sijui ndio na yeye ndo anasainiwa kwa sasa, lakini naona kuna korabo yao hii ambayo inafanyika, inatazamiwa kuja kufanya mapinduzi makubwa ya mziki nchini Tanzania. Wataweza kweli? Aslay tunamfahamu, ni kijana mpambanaji, ametoka mbali. Tunakumbuka pia nyimbo ambayo ilimtambulisha zaidi Aslay ilikuwa ni nyimbo ile ambayo enda kusema kwa mama, akiwa amemshirikisha huyu mchekeshaji mkubwa Pembe ambaye ni mwenzake na nani huyu Senga. Ule wimbo anasema naenda kusema kwa mama, ulimtambulisha vizuri bwana mdogo, kiasi kwamba Mkubwa Fella aliona kuna kitu ndani ya huyu kijana Aslay, hivyo ikabidi amchukue Aslay kisha akamsaini kwenye lebo yake hii ya nani ya Moto Bendi, na tuliona pia Aslay alifanya vizuri sana katika lebo hiyo, na tuliona nyimbo zao zinasikika pande zote, wakafanya mziki mkubwa sana wakiwemo wakina Beka Flavour ndani ya lebo hiyo, wakiwemo wakina Mbosso na wengine wengi wakina Enoch Bella, walifanya mambo ya kutisha kipindi hicho kiasi kwamba watu wengi tuliamini ya kwamba ndio watakuwa sura ya Tanzania kwa mziki, lakini pia Diamond Platnumz tuliona pia naye alikubali mziki kwamba vijana wanaweza, na ndio maana ukaona ile nyimbo ya Cheza kwa Madoido, Diamond Platnumz akaona sio mbaya wasapoti madogo, hata kwa kuonyesha sura yake, kiukweli madogo walikuwa wanasonga mbele vizuri zaidi, ikiwa tu wasingefarakana mpaka leo, na imani tungekuwa tunaongelea ya Moto Bendi kama ni moja kati ya bendi kubwa nchini Tanzania, lakini kama ilivyo kawaida wa Bongo, panapokuwa na wingi lazima pawepo na utengano, kwa maana penye jambo la maendeleo, jambo la umaarufu, pana ulaji, panapo ulaji manake pana pesa, na pesa ukumbuke pia pesa ndizo zinafarakanisha watu, hivyo nao wakafarakana, lakini baada ya kufarakana kuna wengine wakaendelea kujitutumua na kuhakikisha kwamba kipaji chao hakiishii hewani, hivyo tukaona Enoch Bella akiendelea kupiga nyimbo zake nyingi nyingi, lakini pia tukamuona Beka Flavour akiendelea kuimba nyimbo nyingi sana, lakini nyimbo hizo pia ziliendelea kuwatambulisha na kuwabeba kutokana kwamba wanamuziki hao walikuwa kwenye kikundi kimoja cha ya Moto Bendi chini ya Mkubwa Fella, lakini pia tukaona kwamba huyu msanii Aslay, akawa ndo msanii pekee ambaye anaachia nyimbo nyingi zaidi kwa muda mfupi kutoka kwa hao wasanii wote ambao walikuwapo kwenye lebo ya muziki wa ya Moto Bendi. Tukaona pia Aslay akishusha ngoma baada ya ngoma, na watu wakabaki wanajiuliza kuna nini kwa Aslay, ni kwa nini Aslay anatumia nguvu kubwa sana kwenye mziki. Pia kuna baadhi ya mashabiki wakawa wanamlinganisha Aslay na Diamond Platnumz.
Lakini pia bila kusahau
Nchini Tanzania panapoonekana msanii yoyote anakuja vizuri, mara nyingi huwa anashindanishwa na msanii Diamond Platnumz, kwa maana Diamond Platnumz amekuwa ni msanii mkubwa katika nchi ya Tanzania kiasi kwamba hata Alikiba tumeona kwamba ni msanii mkubwa mkongwe, anaendelea kushindanishwa na Diamond Platnumz. Ni kama vile mashabiki hawamuelewi Diamond Platnumz, bali wanamshindanisha tu kwamba wanataka kumuonyesha kuwa Diamond Platnumz si bora. Na tumeona pia Harmonize alivyopata kuwasaini baadhi ya wasanii wake, wasanii wapya kwenye lebo yake ya muziki, Konde Boy, Konde Music, baada ya yeye kutoka kwenye lebo kubwa ya WCB, Wasafi, tukaona Harmonize amefungua lebo yake, na baada ya hapo akaanza kuwavuta wasanii mbalimbali ikiwemo wale wasanii wa Alikiba, Chidi na Kill, akawasaini chini ya lebo yake, na wakaanza kufanya mziki. Lakini pia tukaona kuna
H Baba na wakafanya
Nyimbo kali mno. Nyimbo hiyo ikiwa mshirikisha msanii kutoka Nigeria Awilo Longomba, na ngoma hiyo imeleta mzozo mkubwa baina ya H Baba na Harmonize, ikapelekea H Baba kuhama kwenye lebo hiyo na kutoka kuwa chawa wa Harmonize na kuhamia WCB na kuanza kuisupport WCB na kupewa pia wakala wa Wasafi Bet, akidai kwamba Harmonize alimtapeli. Hivyo tumeona imekuwa ni swala kubwa sana gumzo mtandaoni, lakini pia tukumbuke kwamba Harmonize alipata kumsaini msanii huyu H Baba chini ya lebo yake ya Konde Music, lakini wakapata kushindana na msanii huyu akapata kuondoka.
kumsaini msanii anayekwenda kwa jina la H Baba, naye H Baba pia akaonekana ni chawa mkubwa sana kwa Harmonize, kiasi kwamba akawa anamtupia lawama nyingi Diamond Platnumz, lakini yote kwa yote wote hao walijitenga na Harmonize baada ya kuonekana kwamba Harmonize kuna vitu haviendi sawa katika lebo yake, na wengine wakidai ya kwamba Harmonize ametawaliwa na mapenzi hasa kwa kuwa na Kajala, hivyo hawazingatii sana, wengine wakidai kuna unyonyaji mkubwa, hivyo wakapata kuachia ngazi, na Harmonize akajikuta amebaki peke yake. Lakini pia tuliona pia upande wa upinzani wakampiga sana vita Harmonize ya kwamba ameshindwa kuwa meneji wasanii hao, na Harmonize alipata kufunguka kwamba haikuwa riziki, hivyo kama wanaenda huko waende tu, ikiwa watapata mtu atakayewadhamini na kuwasimamia ndoto zao itakuwa ni vizuri. Harmonize kwake hana shida, mtu mzima anajiita jeshi, yani ni Konde Boy. Hivi sasa pia tumeona ameweza kutoa korabo na msanii Aslay.
Itakuwa vyema pia kama mashabiki wa msanii Aslay na mashabiki wa msanii Harmonize tukashuka kwenye comment hapo na kutoa maoni kwamba vipi kazi yao hapo tulivyoona Harmonize na Aslay, je, wanaendana? Hata kama ikitokea msanii Harmonize akaamua kumsaini Aslay kwenye lebo yake ya Konde Music, je, itawezekana Aslay kufanya kazi na Harmonize? Kwani Aslay pia tunavyomuona ni msanii mkubwa ambaye hajikwezi sana, lakini kazi zake pia zinamtambulisha kuwa ni msanii mkubwa anayejitambua.
Asante. Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.